Watu wanakula mali ya haram, wanashindana kula mali za haram, malipo yao ni moto wa Jahannam. Iyadhan billah. Muislamu hawezi akaogopa. Toka umekula mali ya haram mpaka leo una nini wewe? Kitu gani unaweza kusimama mbele ukawa ni tofauti na watu wengine kwa kula mali ya haram? Wewe una furaha, una uwezo wa kumtenza mtu nguvu, unaona ni mjanja, lakini wallahi macho yake yanadondokwa na machozi, yanafutwa na malaika Rahman. Allah anaikubali dua yake. Moja katika tarehe, wakati wa Harun ar-Rashid, alikuwa ni khalifa Harun ar-Rashid, mcha Mungu Harun ar-Rashid, tena mwanachuoni Harun ar-Rashid. Dunia ilijaa uadilifu, akamfanya mmoja katika watu waliokuwa wamesilimu wanatokea sehemu za Furs, Irani huko, ambao alikuwa ni kiongozi kule, Yahya al-Barmaki, akamfanya kuwa kiongozi. Subhanallah, uongozi ukamgharibu, akajitapa, akaenda mbio, akajiona yeye ni yeye, akaanza kudhulumu watu. Dua za wale ambao walikuwa wamedhulumiwa, yeye analala anakula bata, wale aliokuwa amewadhulumu wanakesha, wanasimama kwa Mola wao. Harun ar-Rashid akamchukua akamsaka ndani, mwanaye anamwambia, ya abati, baada al-amr wan-nahi sabah sirna hakadha. Asubuhi tulikuwa tunatoa amri, unamwamrisha, unamkataza, wewe ni kiongozi, umekaa kwenye kiti, unafanya unavyotaka. Leo jioni tuko hivi katika hali tuliokuwa nayo. Anaambia, ya bunayya, ewe kijana changu, laalla da'wat almadhlum, huenda dua yule ambaye aliyekuwa amedhulumiwa imepita usiku, ghafalna anha, si tumeghafilika kwa cheo, tumeghafilika sisi, lakini lam yaghfir laha anha, Allah hakughafiria. Kwa hiyo kwa nafasi uliokuwa nayo usiwadhulumu watu, ogopa sana, kwa sababu hawana mtetezi ila Mola wake. Ogopa sana kuvunja heshima za watu ambao wewe wataka maisha ya ulimwengu kwa kuharibu CV za watu. Basi tumeamua ili uonekane bora mcha Mungu, ukasema unaojua kuyasema, lakini wallah anaweza asiseme, lakini moyo wake ukazungumza na Mola wake. Ihdhar, ihdhar thumma ihdhar an yashkuka ahadu ila Allah. Ogopa, ogopa, ogopa yoyote akushtakie kwa Allah. Ogopa sana. Allah akikubali dua yake utadhalilika duniani na siku ya Kiyama. Kwa nini ukubali hali ya namna hiyo? Rejesha haki za watu leo kabla malakul mauti hajakukutana.
Huyo bila shaka naongea si kwa Waislamu peke yake, hata kwa Kristo. Na tena nimeweka hiyo sheikh juu ya picha ya watu. Kwa sababu gani? Wanadhulumu watu, wanakula haki ya watu, wanadanganya watu, wanakosea watu heshima na wanadanganya watu. Kama kuna mmoja wenyu hapa alichukua haki ya mtu, arudishe, kwa sababu kudhulumu mtu ni mbaya. Dua ya mtu akudhuluma ni hatari sana. Kama ulikula pesa ya mtu hapa na vitu za uongo, kama ulikula pesa ya watu hapa na vitu ya vipindi, kama ulikula pesa ya watu hapa na hospitali za uongo, kama ulikula pesa za watu hapa na kidnap za uongo, kama ulikula pesa za watu hapa na accidents za uongo, kama ulikula pesa za watu hapa na njia za uongo, hiyo ni kudhulumu watu, hiyo ni kunyang'anya watu, hiyo ni kuibia watu, hiyo ni dhuluma. Rudisheni vitu za watu. Kama hajapiga magoti, aombe Mwenyezi Mungu. Haijali ikuwe ni Muislamu, ikuwe ni Mkristo, ikuwe ni Mhindu, mtu yote amedhulumiwa, mtu yote ambaye ameibiwa, apige magoti yake chini aombe Mwenyezi Mungu. Hiyo dua izuiwe.